Mariam alikuwa ni mchumba wa mtu, aliposwa na mtu jina lake Yusufu, na mama huyu Mariam alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na huyu mama Mariam alimzaa mtoto aliyeitwa Yesu ambaye alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Wakati anapata hizi habari za kumzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akiwa tayari ni mwanamwali, mchumba wa mtu, alikuwa wapi? Luka 1:26.
Luka 1:26 tasoma kwa jina la Yesu. Inasema
Naam.
Luka 1:26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Inatosha. Mariamu huyo alikuwa nyumbani kwake ndani. Malaika akaingia nyumbani kwake, na ni malaika Gabriel akampasha habari. Sasa upande wa pili wanaokuja kutuambia kwamba Yesu ndiye Isa, waje watuambie mama yake Isa alijiwa na malaika anaitwa nani? Mama yake Isa alikuwa wapi? Mama yake Isa ni Mariamu, aliposwa na nani? Huyo mchumba wake alikuwa nani? Ili tuone hawa kina wao wanafanana. Hoja sio majina tu. Kina Mariamu wako wengi duniani hapa. Mariamu wengine Wangoni, wengine Wandengereko, wengine Waingereza, Wataliano, wengine Mswidish, lakini ni Mariamu. Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa bikira, alikuwa na mchumba Yusufu, alikuwa nyumbani kwake, aliyetoa habari ya kumzaa Yesu na malaika Gabriel. Twende tumwone Mariamu aliyemzaa Isa. Qurani sura 19 kuanzia aya 16
Korani 19:16
mpaka aya ya 30.
inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe.
Naam. 19 anza 16.
16 inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Aya hii inaonyesha kwamba Mariamu alikuwa na jamaa zake, akawaacha jamaa zake, akaenda upande wa mashariki ya msikiti. Biblia haisema mama yake Yesu alikuwa na jamaa zake, alikuwa nyumbani kwake, hakuwa na jamaa zake. Endelea.
na akaweka pazia kujitenga nao.
Akaweka pazia. Biblia haisema mama yake Yesu kulikuwa na pazia nyumbani kwake. Ehe.
Tukampelekea muhuisha sharia yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Mama yake Isa alipelekewa malaika anaitwa Jibril, na yule malaika alijigeuza kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Biblia hatuoni habari za malaika kujigeuza kuwa mwanadamu aliye kamili, wala hatuoni habari ya Jibril kwenye Biblia. Tunaona habari ya Gabriel ambaye hakwenda kama mwanadamu. Endelea.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka, nenda zako.
Tunaona habari ya mama yake Isa anamfukuza malaika, anaambia ondoka kwangu, mimi najikinga na Mwenyezi Mungu. Biblia hatuoni mahali popote mama yake Yesu ana mashaka na malaika, anamfukuza malaika. Aliaminishwa. Endelea.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini? Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hii ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, na ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejaalia Ameweka kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu. Basi ule na unywe na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yeyote anakuuliza habari ya mtoto huyu, sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hiyo leo sitasema na mtu. Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba. Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sharia. Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati. Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye. Wakasema, tuzungumzeje na aliye mdogo, mtoto kitandani? Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madam ni hai.
Inatosha. Tunaona Isa kwa mujibu wa Qur'an, mama yake amemzaa huku anatikisa shina la mtende, tende zinaanguka huku anamzaa mwanaye. Biblia hatuoni mara popote mama yake Yesu alitikisa shina la mtende. Tunaona watu wanamshutumu Mariamu mama yake Isa amezaa kwa kuzini, yani kwa uasherati. Mama yake Yesu hakuna andiko ameshutumiwa kafanya uasherati. Tunaona mama yake Isa ni dada yake na Haruni. Biblia haisemi mama yake Yesu alikuwa na undugu na Haruni. Haruni na Musa wameishi takriban miaka 1800 kabla ya Kristo. Katika watoto 12 wa Yakobo, mtoto aitwaye Lawi, uzao wa Lawi ndo ametoka Musa na Haruni, na dada yao alikuwa anaitwa Miriam, siyo Mariam. Na Yesu Kristo na Mariam ni uzao wa Yuda, siyo uzao wa Haruni na Musa. Hawa ni Walawi, hawa ni Wayuda. Hizi ni koo mbili. Korani ya Baruani aya hiyo hiyo 27, sura ya 19 aya ya 27, tafsiri ya Sheikh Ali Muhsin Barwani. Kwa sisi tunamjua Yesu kazaliwa na Mariamu ambaye hakuwa ndugu na Haruni. Haruni na Musa kwa mujibu wa Biblia dada yao alikuwa anaitwa Miriam, sio Mariam. Sasa Mariam
Inasema Mariamu akaenda kwa watu wake, naye kambeba Isa. Wakamwambia kwa mastaajabu na kuudhika, umefanya kitendo kiovu, ewe wa kizazi cha Haruni aliyekuwa nabii mcha Mungu mhashumu.
inatosha. Bado Korani inasisitiza kwamba mama yake Isa ni Mariam, lakini dada yao Haruni na Musa. Mama yake Yesu ni Mariam, lakini hakutokana na uzao wa Haruni na Musa. Haruni na Musa, Biblia dada yao alikuwa anaitwa Miriam, sio Mariam. Hoja ya pili, Mathayo 3:13.
Mathayo 3:13. Mathayo 3:13 nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Naam. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
Yesu amebatizwa na Yohana Mbatizaji ili Yesu awe ndiye Isa. Isa amebatizwa na nani? Kabatizwa mto gani? Ndio maana sisi baada ya kufanya utafiti tunawaambia maaskofu wetu leo, wachungaji wetu leo, mapadre wetu leo, tunawashukuru sana kwa miaka mingi mmetufundisha na baadhi yenu mmenukuu vitabu mbalimbali kuelezea kwamba Yesu huyo ndiye Isa. Utafiti unaonesha kabisa Yesu sio Isa, sababu Yesu kabatizwa Yordani.
Isa hajawahi kubatizwa. Na mbaya zaidi, malaika waliokwenda kwa Mariamu mama yake Isa sio mmoja, ni wengi. Hebu soma Korani 3:42.
Korani 3:42.
Mama yake Yesu alijiwa na malaika mmoja tu, Gabriel, hakujiwa na kundi la malaika. 42.
Korani 3 surati Ali Imrani 42 inasema, nakumbuka malaika waliposema,
Naam. Nakumbuka malaika waliposema, ewe
ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa.
inatosha. Mariamu mama yake Isa alijiwa na kundi la malaika. Malaika waliposema, hakwenda malaika mmoja, ni kundi la malaika. Biblia inasema hapana, mama yake Yesu alikuwa nyumbani kwake, hakuwa upande wa mashariki wa msikiti, hakujiwa na malaika wengi, alijiwa na malaika mmoja Gabrieli, hakujiwa na kundi la malaika. Wakati anamzaa mwanaye hakutikisa mtende, wala hakuwa na undugu na Haruni na Musa. Ni vizazi viwili tofauti, kwa babu mmoja, ila koo tofauti. Narudia hapa, Haruni na Musa wametokana na mtoto anaitwa Lawi. Yesu, Yusufu na Mariamu wametokana na mtoto anaitwa Yuda. Na Miriam kaishi miaka 1800 kabla ya Kristo. Jambo la nne, mitume, Mathayo 10:2.
Mathayo 10:2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Tunaona huyu Yesu ana mitume.
Inasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro.
Naam, ndiyo, inatosha. Yesu alikuwa na mitume 12. Isa mpaka anakufa hakuwa na mtume. Kama alikuwa na mtume, ni nani mtume wa Isa? Walikuwa wangapi? Ili wafanane na Yesu. Kifo chao, Marko 15:37.
Marko 15:37 nitasoma kwa jina la Yesu.
Tunaamini sisi Wakristo wote Yesu alikufa na alifufuka siku ya tatu.
Inasema, naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho.
Naam. Yesu alikata roho akiwa msalabani. Isa alifia wapi? Waislamu wamegawanyika makundi mawili. Yako madhehebu wanaamini Isa amekufa na wako wanaosema Isa hakufa, na wote wanatumia Korani hiyo hiyo wakinukuu aya mbili tofauti. Sasa nataka niwaachie hawa waje leo watuambie Isa alikufa au hakufa. Kama alikufa alifia wapi, ili afanane na Yesu. Maana amegawanyika makundi mawili. Kurudi kwao mara ya pili. Waislamu wanaamini Isa atarudi mara ya pili, na sisi tunaamini Yesu atarudi mara ya pili. Lakini Yesu atakuja mara ya pili kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Maandiko yako mengi, na kufufua. Isa atakuja kufanya kazi gani? Na nukuu hapa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe, ataondoa kodi, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea. Hii ni hadithi sahihi Al-Bukhari, juzu ya 3, hadithi ya 425. Kwa wale wenye kitabu cha Al-Lulu wal Marjan, ukurasa wa 51, mlango wa 69, hadithi ya 65, kitabu cha kwanza kilichokusanywa na Fuadi Abdubakar. Nabii Isa atakuja duniani mara ya pili, atavunja misalaba, ataondoa kodi, ataua nguruwe. Hakuna utabiri wa Yesu kuja mara ya pili kuua nguruwe, wala kuvunja misalaba, wala kuondoa kodi. Yesu alilipa kodi na akatuagiza Wakristo tulipe kodi, na usipolipa kodi Mkristo unapingana na Yesu. Isa huyo Waislamu atakayekuja kukataza watu wasilipe kodi atakuwa na ugomvi na serikali, na anaomba Mungu aje wakati wa utawala wa bwana mkubwa huyu wa sasa hivi ambaye anapambana na watu wanaokwepa kodi, wapambane vizuri. Kwa hiyo sisi Wakristo Kwa nia njema. Kwanza tunaamini huyo anayeitwa Isa hajawahi kuwepo duniani. Naomba nisomee kitabu kile cha Lulu wal Marjan, kile kikubwa, ukurasa wa 66, hadithi ya 101. Ni story tu kama unavyosikia za Wile Gamba aliwahi kuwepo labda, au mite mingi Ngengemkeni, zile story zetu za riwaya.
Ukurasa wa 66,
Hadithi ya 101,
hadithi namba 101,
108, aisome.
108, 108.
Naam,
Hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, Mtume wa Allah SAW alisema, usiku nilipolala
ndio Muhammad alikuwa amelala
mbele ya Al-Kaaba,
mbele Al-Kaaba.
usingizini nikamwona mtu mwenye rangi ya hudhurungi mzuri zaidi ya anayeonekana katika watu wenye rangi ya kahawia. Nywele zake ni ndefu kiasi zinapiga kati ya mabega yake. Amezitia mafuta na kuzichana nywele zake. Kichwa chake kinaanguka matone ya maji. Mikono yake ameiweka juu ya mabega ya watu wawili, huku anazunguka Al-Kaaba. Nikauliza, ni nani huyu? Wakasema, huyu ni Masihi mwana wa Mariamu.
Kwa hiyo Muhammad akiwa usingizini ameona ndoto, kamuona Isa akiwa Al-Kaaba, anazunguka Al-Kaaba. Yesu mpaka anaondoka duniani hajawahi kukanyaga Al-Kaaba, iwe ya Tanzania, iwe ya Maka, iwe ya Uingereza, hakuna Al-Kaaba yoyote Yesu aliwahi kufika. Tunamzungumzia Isa ambaye ni ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka Yesu ambaye si ndoto, alizaliwa kweli Yerusalemu, aliishi kweli Yerusalemu, alitangaza habari yake Yerusalemu, watu walimuona Yerusalemu, alikuwa na mitume, alifanya miujiza na ishara nyingi, waliona vipofu, alifufua wafu. Sio historia, sio ndoto ya Isa alayhi salam, ni ndoto ya Muhammad, aliona kwenye Al-Kaaba. Niwashukuru kwa kunipa nafasi hii ya awali. Tuendelee tena awamu nyingine. Mungu awabariki.
Asante sana mwalimu wangu. Mwalimu wangu ametumia muda wake vizuri, dakika 24 na sekunde 49. Nami sipendi nipoteze muda kwa sababu kipindi chetu kiko live moja kwa moja. Naomba nimkabidhi moja kwa moja mwenyekiti mwenzangu mwenza ili atuletee mwalimu upande wake wa pili. Karibu mwenyekiti.
Asante sana, asante sana mwenyekiti mwenza. Mada tumeisikia. Mwalimu wa upande wa Wakristo ametumia dakika 25 kupresent mada kwamba Nabii Isa na Yesu ni wawili tofauti. Sasa ni zamu ya sisi Waislamu kuonyesha wazi kwamba huyu ndiye huyu kwa ushahidi wa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vyake vitakatifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla hatujakwenda kumpa mwalimu upande wangu dakika 25, ningependa kueleza uwepo wa mzee wetu, kiongozi wetu, mkongwe katika kazi ya dawa kwa muda mrefu sana, mhadhiri wa siku nyingi. Huyu ni Shekhe Abubakar Kabunda, ni mzee wa zamani sana. Nakumbuka wahadhiri wengi wamepita mikononi mwake, nikiwa na maana kwamba yeye ni miongoni mwa walimu waliofundisha wahadhiri wengi katika nchi ya Tanzania. Bahati nzuri ameingia si muda mrefu, ametoka mbali sana kuonyesha kwamba yuko pamoja na vijana wake na pamoja na vijana kwa ajili ya kufanya kazi ya kutangaza Uislamu. Bila ya kupoteza muda, mzee Kabunda baadaye atasimama kwa ajili ya kutoa salamu tu. Muda huu tunakwenda moja kwa moja kumpa mwalimu ambaye ni mwalimu wa kitaifa na kimataifa, mmoja katika walimu wazuri kabisa, anaitwa Ibrahimu Bakons. Yeye ndiye atakaye mada kwa upande wa Waislamu na kuthibitisha kwamba Isa ndiyo Yesu.
Wa ala alihi wa ashabihi wasallim.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada na rehma kiongozi wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati ninasikiliza hii mada nilikuwa naiona kama ni mada iliyokwisha. Yaani wakati namsikiliza mtoaji wa mada upande wa ndugu zetu wa Kristo, alikuwa ananipa furaha kwamba ni mada iliyomalizika. Kwa nini niseme haya? Niseme hauko sawa sawa. Kwanza, vigezo anavyovitumia kisomi sio vigezo vya kutofautisha. Anajaribu kutoa baadhi ya tofauti ndogo ndogo kwamba watoa Yesu 8 ndani ya Biblia, kwa sababu alivyoelezwa na Luka. Ukimsoma Yohana kuna pahala ameelezwa tofauti na jinsi alivyoelezwa na Marko. Kwa maelezo ya huyu bwana, maana yake nitasema Luka ana Yesu wake, Marko ana Yesu wake, Mathayo ana Yesu wake. Nitaonekana siko sawa sawa kwenye kichwa. Lakini kiutafiti unatakiwa uangalie, japokuwa tumeletewa taarifa mbili, ni taarifa gani iliyo sahihi? Sio watu wawili. Taarifa zinaweza zikaja mbili, lakini mtu akawa ni mmoja, lakini taarifa zenye makosa, kwa maana hii imesema hivi na hii imesema hivi. Kwa hiyo inaweza ikawepo kuna taarifa ambayo iko correct. Upo msingi, angeenda kwenye vitu ambavyo ni msingi, tungeona ana hoja za msingi. Lakini hata vitu alivyotoa anasema huku mbona Qur'ani haijasema kama ana mchumba? Ah! Sasa kama Qur'ani haijasema ana mchumba ndo wanakuwa wawili. Hivi leo nikiandika habari yako ndugu yangu Bwana Damian, nikaanza kuandika habari yako, nikaeleza baadhi ya vitu, akaja mwandishi mwingine akaandika habari yako, akaeleza baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo wewe mwingine amevieleza, mimi sikuvieleza, ndo wanakuwa Damiani wawili. Hawawi Damiani wawili, ila kimsingi itakuwa kwamba kuna vitu mimi nimeeleza, kuna vitu huyo hakueleza. Haiwafanyi wawe wawili. Usomi gani? Kwa utafiti huu kama ndio mmefanya, basi utafiti wenu ni mbovu kabisa kabisa. Lakini hebu tujaribu kuangalia, unapotaka kumzungumza Yesu, kwanza lazima umzungumze Mariamu. Hauwezi kumpata Yesu bila kumpata Mariamu. Lakini kwa bahati mbaya katika maelezo nitakuja kupita baadaye. Alifika pahala akasema, unaona Qur'ani inavyojichanganya, Mariamu na Haruni wamepita miaka mingi, lakini Qur'ani inasema alikuwa ndugu yake. Anakuwaje ndugu yake? Ni usemi mdogo sana wa kimaandiko. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu na Yesu wameachana miaka mingi, lakini andiko linasema ni mtoto wa Daudi, mtoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo nikienda kwenye uelewa mdogo nitasema unaona, haiwezekani hapa bana. Ibrahimu na Yesu wameachana miaka mingi bana, inakuwaje leo tuseme ni mtoto wake? Nitakuwa sina falsafa ya kielimu. Lazima nizame kwenye maarifa ya elimu ili tuweze kujua kwa nini ameitwa hivi. Sasa sikiliza darasa. Kwa nini Qur'ani imetamka hivyo kwamba ni ndugu wa Haruni? Je, ilikuwa inamaanisha fikra zako hizo kwamba wamezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, mkubwa na mdogo? Hapana. Ulisoma tafsiri hii. Hii tafsiri ya Muhsin Barwani. Tafsiri hii ndugu zangu wamekuja nayo ndugu zetu hawa wa Kristo. Kwa tafsiri hii waliokuja nayo wangeisoma vizuri nyumbani kwao. Tafsiri hii aliyoibeba yeye ina tafsiri haya maneno yake. Sasa kwa nini imeita Haruni dada Mariam dada wa Haruni? Inasema hivi: ewe dada wa Haruni, baba yako hakuwa mtu mwovu wala mama yako hakuwa kahaba. Imeandikwa katika Encyclopedia Britannica kuwa Qur'ani imekosea kosa la kihistoria ilipomwita Mariamu dada wa Haruni, ili hali baina ya Mariamu huyu na Haruni nduguye Musa ni karne nyingi zimepita. Wamesahau hawa kuwa udugu wa Kiarabu upo kwa kushabihiana. Makusudio ya hapa ni kushabihisha kwa wema na uchamungu.
Makushabio hapa ni kusababisha kwa wema na uchamungu. Ndio tafsiri inavyokusudia Qur'ani, kama Wakristo wanavyokubali kwamba Yesu ni mtoto wa Daudi. Kwa hiyo utoto wa pale haushabihishi kuzaliwa na Daudi, bali kuna vitu vya kielimu vinaingia hapo. Utakuta kuna mambo ya kiufalme, utakuta kuna mambo ya kiuchamungu kwa maana ya ukoo, yote yanaingizwa hapo. Lakini kwa bahati mbaya Wakristo hawa kule kwa Daudi watakubali Yesu ni mtoto wa Daudi, ni mtoto wa Ibrahimu. Lakini kwenye Qur'ani Mariamu kwa ndugu, haiwezekani, miaka mingi imepita. Allah, kwani kule kwenye Biblia mkoona kama miaka mingi imepita, mbona mnakubali? Halafu hatujasema ni Miriam, hatujasema hivyo. Hiyo tafsiri umeleta wewe. Kwa hili kwanza nilikuwa naliweka sawa, naamini kidogo utakuwa umenielewa. Tuendelee mbele. Sehemu nyingine ndugu yangu akaja kuzungumzia masuala ya malaika, akasoma Qur'ani 19:23. Malaika akaja akamwendea huyo malaika, huku tunaonyeshwa ni Jibrili, huku Gabrieli. Sasa huyo malaika gani? Nani kaleta? Mbona tofauti? Huu ni ufahamu mdogo, ni ufahamu wa kimantiki za lugha. Gabriel, Jibril, Waarabu hawana kitu kinachoitwa gaa. Labda turudi kwenye Biblia ya Kiarabu. Je, kwenye Biblia ya Kiarabu ameitwa nini? Ameitwa Gabriel au ameitwa Jibril kama ilivyotambulisha kwenye Qur'an? Sheikh Mweri, isomee Biblia ya Kiarabu. Sura hiyo hiyo ya 19 aliyosoma yeye akianzia na aya nambari 16.
Haya. Sura ya kwanza mstari wa 26.
Wewe utashuka chini hapo. Soma hapo.
Wa fi Luka 1:26.
Luka 1:26.
Wa fi shahri sadis, na katika mwezi wa sita, arsala Jibrail, alikwenda Jibrail almalak min Allah, malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ila madinatu Galilaya, mpaka katika mji wa Madina, mji wa Galilaya.
Naam. Aliteremka, alileta ujumbe. Naam. Unasikia? Kwa Biblia yenyewe ya Kiarabu imetumika Jibril. Aliposikia Madina akashtuka. Unajua Madina ni neno la Kiarabu, tafsiri yake mji. Maana waliposikia Madina nikaona Madina tena. Yaani walitaka kupata hoja.
Narudia tena.
Rudia tena.
Wa fi shahri sadis, na katika mwezi wa sita, arsala Jibrail almalak min Allah, alituma Jibril malaika wa Mwenyezi Mungu, ila madinati min Galilaya, mpaka mji wa Galilaya.
Naam. Simama. Simama. Kwa hiyo hata Biblia ya Kiarabu inatumia neno Jibril, sio Gabriel. Kwa hiyo wewe ulivyoona eti kuna tofauti ya Jibril na Gabriel ukaleta hoja. Ndio maana nikasema nyinyi tu, unajua miamko ya vijana, miamko imeingia, basi mkaja mkasukuma hivyo. Kwa hiyo ili kwanza alieleweke. Lakini vile vile katika maelezo yake ndugu yangu anasema, oh, huyu Mariamu alikuwa hana jamaa. Hivi vichekesho. Huyu Mariamu kama alikuwa hana jamaa alikuwa anaishi msituni? Manake anayekosa jamaa anaishi msituni na ndege tu na nyama na wanyama, anakosaje jamaa? Anasema alikuwa nyumbani kwake. Haya, huyo Yusufu mnayemtaja hapo hawezi kuwa jamaa yake. Kama alikuwa mchumba wake, anashindwaje kuwa jamaa yake? Huyo Mariamu alikuwa hana wazazi. Huyo Mariamu alikuwa hana ndugu. Anasema Mariamu wa kwenye Biblia ana jamaa, wa huku ana jamaa. Hebu nisomee katika kitabu cha Luka 1:36. Anatafuta jamaa. Eti Mariamu huko kwenye Biblia alikuwa hana jamaa, wa kwenye Qur'ani ana jamaa. Eti ndio hoja ya kufanya hao wawe wawili tofauti.
Luka 1:36 inasema, tena tazama jamaa yako Elizabeti.
Sikiliza, jamaa yake wa kwanza huyo hapo. Jamaa yako Elizabeti. Na hii aya nataka niitoe niifundishe kitu kimoja. Unapotaka kusoma vizuri Qur'ani tutakuja kuona baadaye. Sawa? Tuanze kujua huyu ni yeye, tutarudi kwa Mariamu au ni mwingine. Lakini hapa tunataka nimuoneshe tu jamaa. Jamaa yako Elizabeti. Qur'ani inasema alivyojitenga na jamaa zake. Mwalimu wa Kikristo anasema Mariamu kwenye Biblia alikuwa hana jamaa. Biblia inasema alikuwa na jamaa Elizabeti. Sasa swali la kujiuliza wewe Mkristo unayefuatilia, ukubaliane na mwalimu huyu au ukubaliane na Biblia? Hiyo kazi kwako, mimi sikupangii. Kazi kwako, siwezi kukupangia. Kama utaamua kukubaliana na huyu aliyefanya utafiti miaka 20 na kuacha kukubaliana na Biblia ile zaidi ya miaka 2000 huko 3000, miaka mingi imekaa, utachagua mwenyewe ukubaliana na Biblia au ukubaliana na ndugu yangu hapa Bwana Damian.
Kwa hiyo nataka niwape kazi, wajaribu kufanya utafiti wa nguvu, na mkifanya utafiti wa maana bila kuweka chuki na hasadi, mtakuja kukubaliana Isa ndiyo Yesu. Ilipoeleza Yesu kazaliwa wapi, akitoa leo huyu mtaona hapa Biblia nzima haina aya hata moja inayosema Yesu kazaliwa pahala gani. Unawezaje kusema amezaliwa sehemu fulani? Ili uweze kukataa jambo lazima uwe na ushahidi mwingine. Bana useme usikojoe hapa, unamwambia kojoa pale. Wewe unasema kuzaliwa chini ya mtende, kazaliwa wapi? Utoe aya, kazaliwa sehemu fulani. Mbona Qur'ani inasema chini ya mtende? Hapa huoni tofauti? Alafu Israeli mitende ndo hasa pahala pake. Nitakuonyesha mfano.
Walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatwaa matawi ya mitende.
Sio ndo miti maarufu iliyokuwepo Yerusalemu. Na ndio maana hata wao walipoona Yesu anakuja wakachuma matawi ya mitende. Hawa siku hizi wanaweka miti inaitwa mikrismasi. Miti ni mitende, ndio miti ambayo ilikuwepo Yerusalemu. Sasa unakataa nini? Hivi hizi hoja kweli ndugu zangu wa Kristo, ifike pahala hata wakati mwingine tuone aibu. Kuna hoja tunazileta hazina mashiko. Hatuwezi kujadili eti kulikuwa kuna mtende hakuna mtende. Anazungumzia pazia. Jamani, eti kwa Mariamu kulikuwa hakuna pazia. Nyumba ya Mariamu ilikuwa ina pazia. Yaani tuanze kujadili pazia. Kwamba kwa Mariamu kulikuwa hakuna pazia, kwa hiyo huku kuna pazia. Kwa sababu Qur'ani imesema kuna pazia, hawa ndio wanakuwa wawili tofauti. Yaani wawili tofauti kwa sababu ya pazia. Kwa hiyo kuna vitu vingine havina hata mantiki. Lakini analeta hoja nyingine kwamba Qur'ani inasema alienda kwa jimbile la binadamu. Lakini Biblia inasema kama alienda kwa jimbile la binadamu. Wewe hujui malaika wanavyowaendea watu. Na hii ni kwa sababu hujasoma Biblia vizuri. Kama umesoma vizuri ndugu yangu, utakubaliana na mimi. Malaika wanapowaendea watu huwa wanaendea kwa jimbile la binadamu. Nitakuonyesha mfano kidogo tu. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 9. Nisomee huo mpaka 10.
Basi
Naam.
tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Simama kidogo. Hapo habari inaanzia kwa Luti. Kwamba tayari watu wamemuona malaika amekuja. Amekuja kwa jimbile la binadamu. Wale wakajua kina Luti walikuwa na ule mchezo wa kuingilia watu nyuma. Kwa hiyo wakaona wale watu wake wale. Walipomwona yule amekuja kwa umbile la binadamu, wakajua huyu ni kitoga. Tuweze kumpitia. Sasa wakati wanashughulika na hayo, kumbe hawajui ni nani? Ni malaika. Na huu ulikuwa ni ujumbe unaoenda kwa Ibrahimu, na ukiendelea huko mbele utakuta inafika pahala Ibrahimu anasema mpaka wakachinja wanyama. Ukienda hapo mwanzo wakachinja wanyama, wakala. Kwa hiyo hapo unaona ni binadamu wameenda kwa jimbile la binadamu. Kwa ni kawaida ya malaika kuwaendea binadamu kwa jimbile la binadamu, wala sio jambo la ajabu. Isipokuwa wewe ukufanya utafiti kwenye Biblia, na kwa sababu umesema utafiti wako ni wa miaka 20, utafiti wako ni mdogo sana kwa miaka 20, kwa sababu mimi mwenyewe nakaribia miaka 20 kwenye kuhubiri. Yaani utafiti wako wa maandiko ili uje uwapinge wale maaskofu waliotangulia, na wewe una miaka 20, ndio maana kuna utafiti wako kumejaa makosa makubwa. Lakini vile vile ndugu yangu akaendelea kusema, unajua Isa huyu anaonekana Yesu amekufa, huyu hajafa. Nimekwisha kwambia toka mwanzo, Qur'ani haikatai tukio la kutaka kuuawa. Kinachokinzana baina ya Biblia na Qur'ani ni wale wanaosema amekufa na Qur'ani inasema hakufa. Haifanyi wawe wawili. Mfano, unaweza ukawa askari. Wajibu wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Maana yake ni kwamba Qur'ani kuna taarifa ya kwanza imeshakuja, ndio hiyo ya Biblia inasema amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Taarifa ya pili inajibu ile kwamba huyo mnayesema amekufa hakufa wala hakusulubiwa. Sasa wanakuwa wawili. Jamani, ndio utafiti huu wa miaka 20 mnafanya utafiti huu. Vitu vingine vinatia Aibu kwa wasomi kama nyinyi jamani. Lakini vile vile kuna kitu nataka kifahamike. Tunapokuja na madai eti Isa na Yesu ni wawili tofauti, anatoa hadithi, hadithi nzuri tu. Mtume amelala akaona maono akiwa katika ndoto, amemjia mtu, zinatajwa wajihi wake, muonekano wa yule mtu. Kisha yule mtu akatambulishwa kwamba mtume huyu ni nani? Ni Nabii Isa. Kwanza ni kawaida, maono ya ndoto ya manabii huwa ni kweli. Mungu huwafungulia manabii kwa maono hayo ya ndoto. Mfano Hesabu 12 mstari wa 6.
Hesabu 12:16
12:6. Changamka kidogo.
inasema, 12:6 Hesabu inasema, kwa wale wenye kusoma na kuandika, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Simama. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono au katika ndoto. Kwa hiyo Mungu hutumia njia za ndoto kuwaonesha mambo manabii wake. Anasema unaona hapa Yesu hajawahi kufika Arabuni bwana. Hivi hapo mbona Qur'ani inasema hivi? Amefika lini? Huu ni uelewa mdogo ndugu yangu. Kabisa kabisa. Ukisoma Biblia, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alionyeshwa maono ya mambo ambayo yanakuja baadaye, akawa anayaona kwa maono. Haimaanishi yale mambo yalikuwa yanafanyika Patmo. Yale yalikuwa ni maono. Kwa unapoona maono unaweza kulala ukaonyeshwa kwenye ndoto kama wewe ni nabii, hata mambo ambayo yako mbinguni, sio Israeli, mbinguni ukayaona wewe ukiwa Dar es Salaam. Ndiyo maana ya maono. Kwa hiyo sio hoja. Hiyo hoja yako inakuwa haina mashiko wala haina nguvu. Vitu vya msingi tunavyoweza kuviangalia kwa haraka haraka. Ukiangalia Qur'an, kuzaliwa kwa Nabii Isa. Kwanza Mariam, kuna mambo nitakuja kuyasema baadaye, nimeyaweka kiporo. Ukimwangalia Mariam moja kwa moja unakuta alikuwa ni mwanamke asiyokuwa na mwanaume, alikuwa ni bikira. Na ndio maana aya amesoma Damiani mwenyewe, mimi sijaguswa na mwanamume wala si mwanamke mwasherati. Ukienda kwenye Biblia ndio vitu vya msingi hivyo, na vyenyewe vinamtambulisha kama bikira. Ukija kwa Yesu mwenyewe amezaliwa bila ya baba, bali ana mama tu, na ndivyo inamtambulisha. Amepewa kitabu kinaitwa Injili, ndio mafundisho yake, na Qur'ani inamtambulisha pia mafundisho ya Injili. Injili kwenye Biblia inaonesha ndiyo mafundisho ya Bwana Yesu, na kwenye Qur'ani ndiyo mafundisho hayo hayo. Kwa hiyo utakuta yale matukio mama, yale ambayo ni mother action, yale matukio ambayo ni matendo mama, unayaona yameelezwa kote kote. Lakini pia yeye amekuja, ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukisoma Qur'ani pia ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Vile vitu vya msingi vyote vyote vinafanana. Ndio maana wasomi wakubwa, maaskofu, mapadri wakubwa wakakubaliana. Nimalizie kwa haya. Hawa ni wasomi wakubwa ambayo ndugu yetu huyu alikiri kwamba wasomi hawa wakubwa, nifunulie ukurasa wa 43 haraka haraka tusome hapo, ambaye kitabu hichi ni cha kitabu cha wana wa Ibrahimu, kimeandikwa chini ya kanisa Katoliki, wasomi wakubwa, na mwandishi ni kardinali, sio hawa. Sasa huyu alifanya utafiti, hawa wanakiri nini? Hebu soma haraka haraka ukurasa wa 43 hapa.
Inasema Mungu alianza kuteremshia Musa Taurati kwa Wayahudi, lakini Wayahudi wakaongeza mengine na kusahau mengine. Basi Mungu akamtuma Isa Yesu
Sasa
na Injili.
huyu ni kardinali. Anasema Mungu akamtuma Isa Yesu na Injili, ambayo huyu bwana hawezi kupinga, kwa sababu hata yeye mwenyewe alipokuja mwanzo alisema wasomi wakubwa wa Kikristo wanakubali kwamba Isa ndiyo Yesu, isipokuwa sisi ndo tunakataa. Kwa hiyo nimalizieni muungane na wasomi wakubwa wa Kikristo kutambua kuanzia leo Isa ndiyo Yesu. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huyu alikuwa mwalimu upande wa Waislamu Ibrahim Bakos akijaribu kuonyesha wazi kabisa kwa ushahidi maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu Nabii Isa ndiye Yesu.
Na mwisho akamalizia kuonyesha dalili kwa wasomi wa Kikristo waliokuwa wamekubaliana na sisi Waislamu, lakini utafiti wa miaka hivi karibuni watu wanapinga. Sasa tunakwenda upande wa pili ili kuweza kupata dakika 10 na ikiwezekana na upande wetu dakika 10. Lakini kabla, naomba mwenyekiti mwenza sekunde tu, mwalimu Dr. Kabunda asalimie tu, alafu tunaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watukufu wa Islam na ndugu zetu katika imani, katika Adam, yani wa Kristo, mimi niwashukuruni sana kwa juhudi hizi mnaziendeleza mpaka sasa hivi. Kama ambavyo walivyotangulia kusema wenzangu, sisi wengine ndio umri kama hivi unakwenda. Najua likishafika saa 11 maana yake ndio inakaribia kuzama, lakini tu niwashukuruni, Mwenyezi Mungu awajalieni, awape hikma na busara katika kuifanya hii kazi pande zote mbili. Mtapambana na misukosuko na kubezwa, lakini kitu cha msingi ni kwamba mvumilie, kwa sababu kitu mnachokifanya malipo yake nyinyi hamuyajui hapa, lakini baadaye tutakuja kujua faida baada ya sisi kuondoka katika uso huu wa ardhi. Mimi nachowatakieni tu mafanikio mema na juhudi hizi muendelee nazo, msiziache mpaka pale ambapo mtakapokuwa mmeishiwa nguvu. Kwa haya machache nikushukuruni kwa kunikaribisha wadugu zangu upande huu, wengine wanangu, na upande vile wakina Damiani wanangu hawa wamekuwa wananiona, baba zao wengine wameshatangulia mbele ya haki, lakini niwashukuruni kwa juhudi mnayoifanya tulioianzisha sisi wazee wenu. Endeleeni nayo, msikatishwe tamaa. Asante sana. Na mimi sasa hivi na wageni nataka kwenda nyumbani, maana ndio nimeteremka sasa hivi kutoka Zanzibar.
Naam, huyo ni mzee Kabunda, mwalimu wa walimu. Sasa tunakwenda upande wa pili kwa ajili ya dakika 10. Mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti mwenza kwa kunipa tena nafasi hii ambayo tunaendelea na mjadala wetu, somo letu ambalo linasema Nabii Isa na Yesu, kwamba je, ni mmoja? Hiyo ndio mada iliyopo. Baada ya kuwa tumesikiliza upande wa pili ambao ni wa Uislamu, wahadhiri wa Kiislamu wakitetea kwamba Yesu ndiyo Isa. Sasa tunaingia engo ya pili ambayo ni ya dakika 10 10. Zile dakika zetu 25 zimeisha. Sasa namkaribisha tena mwalimu wangu Damian Ndimbo ili amemsikia mwalimu mwenzake yale aliyoyasema, ili aweze kuyapitia tuweze kurudi tena upande wa pili. Karibu mwalimu Damian Ndimbo.
Asante mwenyekiti, nimemsikia Ibrahimu dakika 25 amenifokea tu mwanzo hadi mwisho. Hapa hatukuja kufokeana. Mimi sikufokei, wewe umenifokea tu mwanzo mwisho, unafoka tu, unafoka tu. Mimi sifoki, mimi nakwenda na aya. Utafiti unapingwa na utafiti. Narudia maneno yangu, narudia hivi, nimesema wako baadhi ya mapadre, wachungaji, maaskofu waliandika vitabu wakinukuu theolojia za Kiislamu na kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Isa. Kwa mfano kitabu hiki cha wana wa Ibrahimu uliposoma, huyu bwana amenukuu imani. Tuendelee kuamini Yesu ndio Isa kwa kunukuu mnachotuambia, au tuzame katika maandiko? Ndio hoja ya leo. Si naeleweka sijui. Mimi sikufokei. Huyu kanukuu. Waislamu wanaamini nini? Wanaamini Waislamu kwamba Yesu ndio Isa. Wanaamini nguzo tano, kaeleza humo. Wanaamini kuna hija. Hawa wote wanaamini. Kwa hiyo ambacho anafundisha ni kile ambacho Muislamu anakiamini, ndio anaandika humu
Inasomeka hivi: kwa Waislamu
kwa Waislamu.
Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu Qur'ani ni kitabu cha Mungu sawa na Torati ya Musa na Injili ya Yesu.
Basi Waislamu wanaamini hivyo. Qur'an ni kitabu cha Mungu, sisi tunaamini hivi. Sisi tumefanya utafiti tukagundua hapana, Qur'an si neno la Mungu, ila Waislamu wanaamini. Je, tuwakataze wasiamini? Hoja ya leo tunataka tuangalie maandiko. Sasa nakwenda katika hoja zako ambazo ulikuwa unarashia rashia. Unasema Isa na Yesu ni mmoja kwa vile Isa ametumwa kwa wana wa Israeli na Yesu kwa wana wa Israeli. Hakuna andiko Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu mzima. Jambo lingine anasema Isa kapewa Injili, Yesu kapewa Injili. Ukitoa aya katika Biblia, Yesu amepewa Injili. Mimi nitaacha kuhubiri. Hakuna andiko Yesu kapewa Injili. Injili ni habari njema za Yesu Kristo, ndio Injili. Yesu apewe Injili na nani? Korani 5:110 inasema Isa kapewa Injili, kapewa Torati, kapewa Zaburi.
Oh.
Isa 5:110 Korani. Maono na ndoto. Umesema kweli kwamba ndoto za mitume ni kweli. Ibrahimu anasema Muhammad aliota ndoto, ile ndoto ni kweli. Kama ndoto ya Muhammad ilikuwa ni kweli, Biblia hii hapa, tutafutie andiko moja tu Yesu amefika Alkaba. Umetoa mwenyewe mpaka mfano wa Hesabu 12:26. Kama kweli Muhammad kasema kweli ndoto ya mitume ni wahai, basi tupe aya katika Biblia Yesu kafika Alkaba ili kutimiza ndoto ya kweli ya Muhammad iende sambamba na Hesabu 12:26. Napitia hoja zako. Anasema Waislamu tunasema Isa hajafa, nyinyi mnasema Yesu kafa. Huyo huyo mmoja na taarifa tofauti. Sasa hivi taarifa ya kweli, Muhammad anakuja miaka 610, Yesu ameshakufa, amefufuka, amepaa mbinguni. Yeye anakuja anasema hakufa. Kama vile mtu leo aseme Nyerere hajafa leo, wakati watu wamemshuhudia kafa, kazikwa Butiama. Si tumfuate huyo ambaye anasema Yesu hakufa, tumwache aliyesema kafa. Alafu sio kweli kwamba kila mwanadamu aliyetokewa na malaika, malaika aligeuza akawa katika umbo la binadamu. Zakaria kuhani, Luka 1:8-20, katokewa na Gabriel, hakujigeuza sura. Korani nasema malaika akajigeuza akawa katika umbo la mwanadamu aliye. Nimesema wakati mama yake Isa anapewa habari ya kumzaa Isa, alikuwa na jamaa zake upande wa mashariki wa msikiti, akajitenga na jamaa zake. Mamake Yesu wakati anapewa hizo habari hakuwa na jamaa zake, alikuwa peke yake nyumbani kwake. Sio kwamba hana jamaa, hana ndugu, hana wajomba. Hivyo ulielewa anachosema?
Hakuelewa.
Au umekuja tu kunifokea tu, mimi na ugomvi na wewe mpaka unanifokea bila sababu. Na watu mnaangalia mimi nafokea, mnaangalia mimi nafokea, mnaangalia. Haya, Gabriel umesema Biblia ya Kiarabu safi kwamba hata katika Kiarabu Gabriel ni Jibril. Mbona ukusoma Biblia ya Kiarabu Yesu ndo Isa? Alafu tuambie Isa huyo na Isa huyu ni mmoja. Wote walibatizwa na ndogo. Hii sio ndogo. Tunamjadili Mariamu. Mariamu kama kweli ni mwanamke huyo huyo ndiye aliyemzaa Isa, huyo huyo kamzaa Yesu. Tumjadili Mariamu kabla hajamzaa Yesu na Isa. Huyu anasema alikuwa na mchumba Yusufu. Huyu kwa sema hakuwa na mchumba. Kama alikuwa naye tuambie mchumba wake nani Mariamu huko kwenye Qur'an. Na kwa nini alaumiwe amezaa kwa kuzini? Biblia hakuna aya mama yake Yesu kalaumiwa. Watu wote walijua amezaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usinifokee mdogo wangu, hapo ni hoja. Alafu mimi nimesema masuala ya ukoo, nasaba, genealogy. Yo Mathayo 1:1 anaelezea kizazi cha Yesu tangu Adam kamzaa nani, kamzaa nani, mpaka anakuja anazaliwa Yesu. Tofauti na Qurani inasema Mariam dada yake Haruni na Musa. Nimekupa hoja, watoto 12 wa Yakobo, mtoto Lawi ndo kamzaa Haruni, Musa na dada yao Miriam. Kupitia kwa Yuda ndo kazaliwa Yesu, Mariamu na Yusufu. Musa na Haruni hawakuwa na dada anaitwa Mariam. Kwa mujibu wa Biblia dada alikuwa anaitwa Miriam. Sasa huyu Mariam wa kwenye Qur'ani ana undugu na Haruni na Musa, sio wa kwenye Biblia.
Mwisho wapendwa katika Bwana, 5:75 Korani.
5:75 Qurani inasema Masihi bin Mariam si chochote ila ni mtume tu.
Isa sio chochote. Yesu je, 28:18 Mathayo.
Mathayo 28:18 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema Mathayo 28:18 inasema
Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani, lakini Isa sio chochote. Kama wewe kweli msomi, pinga utafiti. Sisi tunaongozwa na utafiti na akili tumepewa wote. Isa amefia wapi? Msalabani au chini? Isa siku ya ngapi kafufuka? Isa kabatizwa na nani? Kabatizwa lini? Isa katailiwa na nani? Katailiwa lini? Hizo ndo hoja. Yesu kabatizwa na Yohana Batizaji, kafia msalabani. Yesu alikuwa na mitume 12 na majina yapo. Isa kafanya ishara gani duniani mpaka anaondoka? Mungu awabariki sana.
Basi natosha.
Basi mwalimu wangu inatosha. Nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kushukuru utulivu unaoendelea na watazamaji ambao wanatuangalia, naamini ya kwamba watakuwa wako makini na kuwa wao, kwa sababu wao ndio watakuwa majaji wa kuangalia au majibu wao watatoa wao kwamba ni upande gani umenena vema. Lakini kwa sababu tumesema kwamba mdahalo huu unafuatiliwa na iwe chachu ya midahalo mingine kwa ajili wa Tanzania wapate kujua kwamba sisi wa Kristo na Waislamu tunaweza tukaketi pamoja tukajadiliana neno la Mungu kwa vitabu na tusigombane, tukamaliza tukapeana mikono tukaondoka kwa furaha na amani, kwamba isije ikaonekana ya kwamba kile kitendo cha kuwa na vitabu au kutofautiana kiimani kwamba ni sababu inayotuzuia tusiweze kukaa tukajadiliana neno la Mungu tukabadilishana mawazo kwa upendo na amani. Isiwe sababu ya kututenga hivyo, bali iwe ni sababu ya kutuunganisha na inaleta mambo mazuri ya kufanya watu wakaribiane bila kupeana hofu. Mwenyekiti, baada ya machache hayo, walimu naona wamewaka sana, naomba sasa msifokeane kama mnavyosema, mpunguze mukali, twende taratibu. Karibu mwenyekiti, twende kama mimi na mwenyekiti wangu, hatufokeani.
Mwenyekiti mwenza, asante. Nadhani mwalimu upande wa kwako amemaliza. Sasa ni dakika 10 za mwalimu upande wetu Waislamu, na niunge mkono maneno yako kabla sijampa mwalimu wangu dakika 10 hapa, kwamba kwa sisi Waislamu tumeruhusiwa mdahalo kufanya mijadala, na ndio maana tuko hapa saa hii. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani sura 16 aya ya 125 kwamba tufanye mijadala, na ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo watazamaji wetu wakae wakijua kwamba Waislamu tunatekeleza wajibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nampa mwalimu wangu sasa dakika 10, mwalimu wa kitaifa na kimataifa Ustadhi Ibrahim Bakos. Nadhani umemsikia mwalimu, dakika zako 10, karibu.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nianze kwa kuona kuna kichekesho kidogo hapa. Ndugu yangu Bwana Damiani, wakati mwanzo nilipoanza kuzungumza mimi najibu hoja zake, aliporudia yeye akasema unanipokea. Hapa nadhani alikuwa anamaanisha sauti ninayoitumia ilikuwa kali, lakini nikajua yeye atatumia sauti ndogo, yeye akatumia kali zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo nikaona yeye kanifokea mimi mara mbili kuliko mimi nilivyompokea mara moja.
Na watu wanaangalia.
Sasa si kichekesho hichi. Mimi nilikuwa najua wewe unakataa kupokewa, basi utatumia wewe sauti ndogo ndogo. Wewe umekuja na kali zaidi kuliko mimi. Yaani wewe umenipokea sana. Unajua kuna vitu vingine wakati mwingine huwa vinajaribu kuchekesha, lakini ndio burudani ya majadiliano. Ndugu zangu, Bwana Damian alipofikia amefika pahala pagumu. Na ndio maana katika majibu yake ya mara ya pili alijikuta analazimika kukubaliana na mimi.
Kwamba Isa na Yesu ni mmoja kupitia maelezo yake. Imefika pahala anasema Yesu amekufa. Muhammad anakuja siku hizi hizi anasema hakufa. Si unaona sasa anakubali ni mmoja, isipokuwa Muhammad amekuja siku hizi hizi anasema hakufa. Kwa hiyo alikuwa analalamikia hilo. Akajikuta anataka kugeuza mada sasa tuanze kujadili amekufa au hakufa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Tunapofikia kujadili amekufa au hakufa, maana yake tayari mmeshakubali ni mmoja. Sasa mnajadili amekufa au hakufa. Hii ni kesi nyingine. Hii ndio nilikuwa nataka mje huko. Uondoke kwenye hoja za zisizokuwa na nguvu kwamba useme tu kwa sababu huku imesema hivi na huku imesema hivi wanakuwa wawili. Utakuwa ujiulize swali, taarifa ipi sahihi? Hilo ndio swali la msingi, sio wawili, ni mmoja, bali kuna taarifa zimekizana. Kwa kuwa kuna taarifa zimekizana, ipi inakuwa sahihi? Nitakupa mfano wa kimaandiko, labda utanielewa. Naomba usome Mathayo 27:27.
Mathayo 27:27 kwa wale wenye kusoma na kuandika inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Naam. Kwa mujibu wa taarifa hii ya kwanza ya Mathayo inatuambia Yesu alivikwa vazi jekundu. Tunaona, naomba tusome tena kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 15:16.
15:16 Marko katika kitabu cha Biblia inasema, nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Unaona sasa, Mathayo anasema Yesu alivikwa vazi la rangi nyekundu. Marko anasema vazi la rangi ya zambarau. Lakini mimi kwa sababu ya uelewa na taaluma siwezi kusema walikuwa Yesu wawili. Ila kwa taarifa ya Damiani, kwa kuwa anaangalia pazia. Kule amesema huku kuna pazia, huku pazia haikutajwa. Kwa hiyo hata hao watakuwa wawili. Kama pazia tu unasema wawili. Haya, hiyo watasema wangapi hapa? Si wawili? Kwa kisomi sio hoja. Yaani huwezi kuleta hoja hiyo, na sio hapo tu. Nikitoa maandiko maelezo ya Mathayo na Yohana wanapotofautiana ni sehemu nyingi sana. Hata ukisoma uzazi, kizazi kilichoelezwa na Mathayo na kizazi kilichoelezwa na Luka, utakuta kuna majina mengi yametofautiana. Lakini hatuwezi kusema ni wawili. Sisi kama wasomi huwa tunajaribu kufanya research. Sasa research zetu tunaangalia nani atakuwa yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Hatusemi wawili. Ila research ya hawa ndugu zetu, wao wanasema wawili. Akiona pazia tu hakuna, sijaona pazia, wawili. Sijaona mtende, wawili. Wapi na wapi hayo? Lakini pili anasema Qur'ani haijasema kama alikuwa na mchumba. Sasa kwanza Qur'ani inapokuja kutoa maelezo, imweleze mchumba kwa sababu gani? Mchumba sio mume. Mchumba anaweza akachumbia afu asioe vile vile. Labda mjui maana ya mchumba. Sasa Qur'ani imweleze mchumba. Qur'ani ilikuwa ina shida na wachumba. Shida yake ni Mariamu na Isa. Kwa hiyo inawaeleza watu wenye msingi, sio kumweleza mchumba. Sasa anatulazimisha tu kwa sababu Qur'ani haikumueleza mchumba, basi hao wawili. Kwa hiyo kuna vitu vingine havina hata haja. Sasa mchumba ana nafasi gani katika swala la Mariamu na Isa? Na ndio maana hata kwenye Biblia yenyewe huyo mchumba ametajwa kama kutajwa tu, kwa sababu hakuwa na sababu kimaandiko. Mwenye sababu ni watu hawa wawili, Isa na Mariam, kwa sababu hawa ndio muujiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu yangu Bwana Damian akaenda mbali kidogo, akasema hii sio kitu kizuri. Kujaribu kupotosha kwa makusudi ni kushindwa hoja. Hebu nikuonyeshe namna alivyopotosha kwa makusudi, alivyokuwa anaonesha ameshindwa hoja, sasa anapotosha kwa makusudi. 575 Qur'an. Kupotosha kwa makusudi ni kushindwa hoja. Ni aibu kubwa kupotosha kwa makusudi. Chukua hii. Kupotosha kwa makusudi ni aibu kubwa. Na mimi sitapotosha hapa. Ukiona mtu anapotosha kwa makusudi, maana yake ujue hoja imekuwa ngumu. Sasa anajaribu kutafuta kupotosha kwa makusudi. Soma hiyo aya usikie.
575 Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu.
Sasa sikiliza, yeye anaishia Masihi bin Maryam si chochote, anakata hapo. Si chochote, si chochote, si chochote. Itakuwa ni elimu kweli? Unatakiwa ujifunze. Masihi bin Maryam si chochote ila unaonyeshwa kwamba malengo ya huyu mtu ni yapi, ni mtume tu. Mimi nikienda na maarifa haya nitakupa mfano, na mimi nichukue mfano wa huyu sasa.
Mathayo 15:24. Kwa mfano wake. Naamini watu wananielewa sana, hivyo wanakaribia kusilimu tu. Maana kwa hoja zilizoletwa na huyu hata hazina mashiko. Unasubiri nini kwa hoja kama hii usisilimu? Hem, pita hapo. Nisomee hiyo Mathayo.
15:24 Mathayo inasema, kwa wale wenye kusoma na kuandika katika kitabu cha Biblia, akajibu akasema, sikutumwa
Inasemaje? Na simama kidogo. Na mimi niseme sikutumwa, niseme Yesu hakutumwa, Yesu hakutumwa, Yesu hakutumwa, nitakuwa sina elimu. Endelea mbele sasa.
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona kama kule Masihi bin Mariam si chochote ila unaonyeshwa lengo. Na huku sikutumwa ila unaonyeshwa lengo. Kwa hiyo tafsiri ya hapa haipatikani mwanzo, inapatikana mwisho. Kwa hiyo mwisho ndio unapata tafsiri ya kusudio la andiko. Sasa huyu anachukua tafsiri mwanzo wa andiko, utapataje tafsiri? Ndio maana nikasema kwa utafiti huu uliofanywa na ndugu yangu, sio utafiti. Lakini pili, amekuja kwenye hiki kitabu cha Kardinali. Anasema unajua hichi kitabu ulichokisoma wanatoa mawazo yao.
Kardinali nani?
Ni kweli, labda nikuoneshe na umu na hichi utakisoma tena. Vitabu vya Wakristo kama alivyothibitisha mwenyewe. Na uzuri wa bahati sipati tabu, sababu mwenyewe amekiri kwamba maaskofu wengi, wachungaji wengi wameandika vitabu vingi wakisema Isa na Yesu ni mmoja. Kwa hiyo hata kuwa hana sababu ya kukataa, kwa sababu anajua kweli wameandika. Kwa hiyo sina tabu. Kwa hiyo ninapita, tunatereza taratibu. Sasa hichi kitabu nasoma pia. Kitabu cha asili ni vibao vilivyowekwa mbinguni, hivyo vimefunuliwa duniani katika vitabu vingi, lakini vitabu vinne tu vimebaki: Taurati ya Musa, Zaburi ya Daudi, Injili ya Isa au Yesu na Qur'ani ya Muhammadi. Hichi kitabu kinaitwa kitabu cha dini mbalimbali. Mwandishi wa kitabu hichi ni Mkristo, mtasoma hapo mtaangalia. Kwa hiyo hii inathibitisha kauli ya Damiani kwamba Wakristo wengi, wasomi wengi wa Kikristo wameandika vitabu vingi wakithibitisha kwamba Isa na Yesu ni mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina shida ya aina yoyote. Anasema unajua kuna nadharia ya Kiislamu, theolojia ya Kiislamu. Ni kweli ipo theolojia ya Kiislamu na ipo theolojia ya Kikristo, lakini wasomi hao wa Kikristo hawajawahi kupinga theolojia ya Kiislamu, na wewe umekiri hilo. Umesema kuanzia mwaka 96 mpaka leo ndio tumefanya utafiti, tumeanza kupinga. Kwa hiyo kupinga mmeanza leo. Sasa kupinga unakuja kupinga wewe ambaye utafiti wako ndio huu, watu wote wanaofuatilia tayari wanaona umekwama. Kuna utafiti hapa. Ndugu zangu, Isa na Yesu ni mmoja, ni mtu yule yule mmoja. Isipokuwa mimi nilikuwa najua leo mtakuja kwenye majina sana, nilikuwa nawasubiri hapo kwa mbona huku Isa, lakini bahati nzuri kwenye majina wenyewe hamkugusa, hakibadiliki kitu mzee. Kwenye majina hamkugusa sana na mkasema sio hoja ya msingi. Ni vyema nimekueleweni sana kwamba sio hoja ya msingi. Kwa hiyo kimsingi Uislamu uko sawasawa, Isa na Yesu ni mmoja, na mafundisho ya Kiislamu yako hivyo, na maaskofu wengi wamekubaliana na hayo mafundisho ya Kiislamu kama ambavyo Damiani amekubaliana kwamba wengi wameandika. Kwa hiyo kimsingi ni washukuru wasikilizaji kwamba sijapata hoja yoyote nzito baada ya kufanikiwa kuvunja hoja zote zilizotolewa na ndugu zetu, na sasa wametambua kwamba Isa na Yesu ni mmoja. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo alikuwa mwalimu upande wa Waislamu Ustadhi Ibrahim Bakos akitiririka na kuonyesha kwamba Nabii Isa ndiyo Yesu, lakini bahati mbaya wenzetu wanaangalia sana tofauti ndogo ndogo, na akaweka wazi, na mwisho ikaonekana kwamba labda jina huku Isa huku Yesu. Waarabu wanamuita Isa, Waingereza wanamuita Jesus, lakini huku watu hawaendi. Wafaransa wanamuita Jezi, Mayahudi wanamuita Yehoshua, huku watu
Wewe
Samahani.
hawaendi.
hawataki hayo mambo.
Tuingie kwenye mada yetu ya msingi kwamba Isa ndiyo Yesu, na kizuri zaidi Huku watu hawakuzama sana. Moja kwa moja nikupe mwenyekiti mwenza ili uweze kuingia kwenye wakati sasa wa maswali na majibu. Tunasubiri swali upande wenu ili tuweze kujibu kulingana na mada husika. Karibu.
Asante mwenyekiti, na kushukuru na wewe kwa kukiri kwamba kuna tofauti kabisa ndogo ndogo, ila japo unaziita ndogo ndogo, lakini unakiri kwamba kuna utofauti wa Isa na Yesu. Nami sipendi kupoteza muda, nitamuinua mwalimu sasa, baada ya kuwa tumewasikiliza walimu hawa wawili kwa ajili ya swali. Sasa hivi watazamaji na ambao mnatufuatilia, tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Swali nikumbushe ni dakika 3, kujibu dakika 5. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Mwalimu wetu wa kwanza kuuliza, kwa sababu sasa hivi mada tulianza sisi wa Kristo, kwa hiyo sisi ndio tunaanza na swali. Swali na A na B, yaani kuna swali la msingi na la nyongeza. Kwa hiyo Elias, naomba usimame upeleke swali.
Bwana Yesu asifiwe. Wamefundisha mengi, lakini mwalimu wangu Damian alichofundisha kwamba Wakristo wengi au maaskofu na wachungaji walikuwa wananukuu mawazo ya ufundishaji wa Kiislamu. Na huyo anatoa kitabu cha mwisho, ndivyo ilivyo. Hebu soma hicho kitabu, maelezo ya kwanza ya
Mafundisho inaandika mafundisho ya Waislamu, kanuni za imani. Qurani ni sharia ya Waislamu, ni kanuni ya imani na pia ya maisha ya kila siku. Huitwa pia Furkani, yaani upambanuzi wa mema na mabaya.
Stosha. Huyu ananukuu mawazo ya Waislamu.
Yes.
Kwa hiyo Damian yuko sahihi, hajakosea, yuko sahihi.
Anayenukuu nani?
Sasa walio kwanza itangulia alisema maaskofu na baadhi ya wachungaji walinukuu mawazo ya Waislamu, ila utafiti wa kwetu sisi hatuwezi kunukuu mawazo ya Waislamu. Sisi tuna tafiti yetu kama sisi kwa wakati tuliokuwa nao kimaandiko. Kwa mfano, tunaposema Mariam ni tofauti na aliyemzaa Yesu, hebu tusome hicho kitabu kinaitwaje?
Ni tafsiri ya Maulidi ya Barzanji, yametafsiriwa na M.A. Sameja.
Somea.
Ni ukurasa wa 12.
Sikiliza.
Inasema walihudhuria kwa mama yake usiku wa kuzaliwa kwake Mtume, Bibi Asia binti Muzahim na Bibi Mariam binti Imran, na jumla ya wanawake wa peponi waliotaharika na uchafu. Endelea.
Isa bin Mariam.
Narudia. Walihudhuria kwa mama yake usiku wa kuzaliwa kwake Mtume, Bibi Asia binti Muzahim na Bibi Mariam binti Imrani.
Sasa huyu binti Imran amzae Yesu, ambao kwa itikadi mnasema ndio Isa, leo hii anaonekana anahudhuria kuzaliwa kwa Muhammad. Hebu chukulie miaka ile mpaka kuja kuzaliwa Muhammad. Interval ikoje hapo kati hapo? Tunaposema Mariamu huyu ni mwingine na aliyemzaa Yesu ni mwingine, Mariamu wawili tofauti. Maana yake hata watoto watakuwa wawili tofauti, Isa mwingine na Yesu mwingine. Mathayo 4:1 na mstari wa 11 malizia.
Mathayo 4:1 mpaka mstari wa 11.
Mstari wa kwanza tu Mathayo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Nenda wa 11.
Wa 11 anasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Swali langu. Lini Isa aliachwa na shetani ili malaika wamtumikie?
Swali limeeleweka na nitalileta, kama mjalileta nitalirudia mwenyekiti. Alafu mwenyekiti mwenza, naomba mwalimu anapoongea usimuingizie swali kwa sababu utasababisha kufate kwanza. Hiyo tumeona imejileta kidogo. Nami nasema hivyo, hata mimi nikosea unikosoe, kwa sababu tuko kwa ajili ya kujifunza. Swali la mwalimu wangu hapa ni kwamba inaonekana hapa Yesu shetani alimwacha, malaika wakaja wakamtumikia. Baada ya kuwa amemjaribu shetani maana yake amekula mtaa. Sasa swali lake, kuna andiko au lini Isa aliachwa na shetani na malaika wakaja kumtumikia? Karibu mwenyekiti.
Hicho kitabu hicho.
Mwenyekiti mwenza, mimi nadhani swali limeeleweka na mimi sina haja ya kulitafsiri wala nini, kwa sababu nikiingia kuliweka sawa utasema naongeza vitu ambavyo labda kwenye swali lilikuwa halipo.
Mariamu.
Mimi naliacha hivyo hivyo na mwalimu wangu hapa amelisikia dakika 5. Mwalimu nitakayemleta namleta tena kwa mara ya pili, mwalimu wa kitaifa na kimataifa Ustadhi Suleiman Mbogo, naomba wasaidie ndugu zetu dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma tukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nadhani mada Sheikh Ibrahim Bakonzi alishamaliza, kwa sababu tu ya kulinda muda, wanalazimika tu waulize maswali hata kama washaelewa. Kwa hiyo ndio ni jitihada zao. Lakini kingine pia ni wapongeze Wakristo wa Tanzania kwa jitihada zenu za kukataa viongozi wenu. Japo Biblia inasema kila mtu atii mamlaka, maana mwatii maaskofu. Leo mnawakana hadharani na watu wanasikia huko kwamba utafiti wenu hamkubaliani na maaskofu. Mimi niwape hongera sana, mmepiga hatua ya kuwakataa viongozi wenu wa dini. Lakini nije katika swali. Muuliza swali Bwana Elias alinukuu kuonyesha kwamba Qur'ani ina tofauti, kwamba huko wametajwa Haruni, huku kwenye Qur'ani kama mada ilivyokuwa inaelezwa kwamba kuna tofauti baina, ni miaka mingi, na yeye mwenyewe kanukuu, kuna distance gani hapa iliyokuja kutoka huko kwa Haruni mpaka kuja Mariam. Sasa mimi labda nimalize utata, tuangalie mwanzo. Mwalimu Damian alitoa maandiko, lakini katika hoja zake akasema Mariam alikuwa na jamaa zake, lakini mwalimu aliyekuja akasawazisha kwamba Biblia nayo inakubali Mariam alikuwa na nani na jamaa zake. Sasa tuangalie katika hoja jamaa zake. Wewe umesema ni miaka mingi iliyopita, katika jamaa zake, je, huo ukoo wa Haruni upo? Naomba nisomee Luka 1:5. Hii naona walisahau kwenye utafiti wao.
Katika kitabu cha Biblia Luka 1:5, zamani za Herode
Na sasa tunaambiwa zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja Tulia.
mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Kwa hiyo tunakuta kuhani anayetajwa hapo jina lake Zakaria. Ehe.
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni.
Wazamu ya Abia. Unaona tunarudi kule kule. Sasa na wewe tuambie miaka mingapi imepita? Mbona uzao unarudishwa kule kule? Na huyu 1:26 hiyo hiyo.
1:26 inasema, 1:36 inasema, tena tazama, jamaa yako Elizabeti,
36. Ehe. Tena tazama. Sasa kumbe Mariamu jamaa yake Elizabeti bado ni ukoo ule ule kwa Haruni na Miriamu. Sasa ulichokataa kitu gani? Kwa hiyo mnachokataa kitu gani? Lakini swali akauliza, je, kuna aya gani Isa kaachwa na shetani? Mimi najiuliza jambo la msingi. Sasa wewe utaka utoe aya kwanza, Isa ameng'ang'aniwa ama ameshikwa na shetani, ulitakiwa kwanza utoe, kwa sababu neno kuachwa lazima kuanze kushikwa. Wewe utakiwa kwanza uthibitishe Isa kashikwa na shetani. Sasa hii tutoe aya Isa
mtu kundi la malaika mbele yake,
Huyu bwana anauliza ili aonekane Nabii Isa kaachwa, aonekane anatumiwa na malaika. Sasa Allah anatuambia sio Isa peke yake, ana kila mtu kundi la malaika. Ehe.
mbele yake na nyuma yake, wanamlinda na kuyadhibiti anayoyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Mbele yake na nyuma yake wanamlinda. Kwa nani? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Isa hana shetani, naye analindwa na malaika kama tunavyolindwa sisi wote. Kwa hiyo Mungu amethibitisha kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo sisi hapa kila mmoja na kundi la malaika, sio kundi la shetani. Kwa hiyo swali kwa kifo cha kawaida. Sasa ili uonekane kwamba hoja yako ni ya msingi, kwanza thibitisha Isa ndiyo Yesu. Ili ukubali kwanza, ili hoja yako ukubaliane na walimu wako waliyemkataa. Sasa unaonekana unamkubali, lakini unataka ujue tu kaachwa na shetani. Kwa hiyo umekubali. Sasa kwanza thibitisha, waambie watu kwamba Isa ndiyo Yesu. Aya ya kuonyesha hana shetani nishatoa. Hata mimi hapa shetani sina, wote hapa hatuna mashetani. Na Isa ambaye ni Muislamu mwenzetu. Unaona tatizo hili. Kwa hiyo hoja ya msingi ndiyo hiyo kwa
Tuwe na maswali mengi zaidi. Nami sitaki naomba hiyo mic. Nami nachukua nafasi hii kumkaribisha mwalimu yule yule aliyepeleka swali, kaelewa au alielewa atasema mwenyewe.
Asante mwenyekiti. Mwalimu aliyepita anasema tumewakataa maaskofu. Hatujawakataa maaskofu, tunakataa utafiti wao.
Wamenukuu mawazo ya Kiislamu kwamba Isa ndiyo Yesu, lakini katika utafiti wetu tukagundua Isa sio Yesu. Ndio maana Yesu yuko mbinguni, Isa yuko Alikaba pale Maka. Alafu katoa ile Luka 1 ukasema kwamba ukataja uzao wa Haruni. Uzao ni ukoo ambao huwa upotei. Hapa anazaliwa Muhammad, anaonekana Miriam binti Imrani yupo anahudhuria kuzaliwa kwa Muhammad, sio ukoo. Yupo mwenyewe original Miriam anahudhuria kuzaliwa kwa Muhammad, yupo hapo. Ili Yesu na Isa au Yesu ndo awe Isa. Nikasoma Mathayo sura ya 4 ya kwanza. Amka.
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Sio Isa akajaribiwa na shetani. Nenda mstari wa 11.
Kisha mstari wa 11, kisha Ibilisi akamwacha, wakaja malaika wakamtumikia.
Malaika wakamtumikia. Je, Isa awe ndo Yesu, lini alijaribiwa na Ibilisi? Alafu akaachwa. Narudia tena. Alafu akaachwa na Ibilisi, malaika wakamtumikia.
Mwalimu karudia swali pale pale. Mwenyekiti.
Alitokewa live kabisa. Mariamu alitokewa live. Naona alitokea wakati mazazi ya mtume. Haya ni maono. Hebu 17:1 kitabu cha Mathayo. Sasa kataa na huku sasa. Ulikuwa huna hiyo.
17:1 Mathayo kwa ana hiyo.
Twende.
17:1 Mathayo inasema katika kitabu cha Biblia 17:1 inasema kwa wale wenye kusoma na kuandika.
Inasemaje? Naam. Ndio.
Na baada ya siku ya
Kristo wamewakataa maaskofu wao kwa kuiona wao wana elimu kwa utafiti wao kuliko maaskofu wao. Na hapo inawezekana maaskofu wanakusubirieni Jumapili kanisani ili wakuhojini maswali, kwa nini mlitukataa mbele za Waislamu na dunia yote ilikuwa inasoma utafiti wenu kwamba mnatukataa sisi tuliosema Isa ndio Yesu. Jipangeni katika hilo. Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba nadhani nimetoa majawabu, maana kuna majibu na majawabu. Mfano, unaweza ukaulizwa nitajie maziwa makuu Tanzania, ukasema maziwa fresh na maziwa mtindi. Hapo hilo ni jibu, ila sio jawabu. Kwa hiyo mimi hapa nimetoa majawabu ya kinifu kwa na waumini wanajaribiwa na mashaitani, lakini msimamo uko pale pale kwamba Isa ndiyo Yesu, kama wenyewe mlivyowakataa maaskofu wenu. Utafiti wenu bado ni fake. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo mwalimu upande wa Waislamu ametoa majawabu na amekwisha maliza. Sasa ratiba inaonyesha kwamba kwanza niseme jambo moja. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu tunakwenda vizuri toka tumeanza mpaka saa hii, hakuna kukwazana kwa namna moja ama nyingine, na wala hakuna lugha za matusi au kashfa ama kejeli. Hili ndio jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji na tunaomba Mungu ajalie tumalize hivyo. Majaji watakuwa wale wanaotutazama ndio watajua kwamba mbichi ipi na mbivu ipi. Mwenyekiti mwenza.
Nisipoteze muda, ni zamu yako kutupatia swali.
Haya, mimi nitamleta mwalimu kwa mara nyingine tena kuuliza swali.
Karibu.
Mwalimu wa kitaifa na wa kimataifa ni Dr.
Kwa sababu tumetajiwa Mariamu huku alikuwa na pazia, huku hana. Mimi nataka nijue, je, kweli Biblia imehifadhi vyema historia ya Yesu kuanzia mama yake? Na tukaambiwa Mariamu sio ndugu yake Haruni, kwa maana ndugu yake ni huyu na huyu. Sasa mimi nataka nijue, ili Mariamu asiwe ndugu yake Haruni, kwanza nachokitaka baba yake Mariamu kwa mujibu wa Biblia ni nani? Jina lake kwa mujibu wa Qur'ani ni Imrani. Kwa mujibu wa Biblia baba yake Mariamu ni nani? Hiyo
Haya, mwalimu upande wa Waislamu Dr. Kimweru ameuliza baba yake Mariam pia anaitwa nani? Qur'ani imeshamtaja.
Hajataja yupi? Lakini kwa mujibu wa Biblia, Mariamu ambaye mama yake Yesu, Biblia inasema jina la baba yake. Narudia, kwa mujibu wa Biblia, Mariamu aliyemzaa Yesu, Biblia haijataja jina la baba yake mzazi. Lakini Qur'ani imetaja kwamba Mariamu aliyemzaa Isa alikuwa dada yake na Haruni, ambao kutoka Yesu Na mili ya wachungaji maaskofu wenu, no, hatupingi wachungaji wa maaskofu wetu. Tunachopinga ni theolojia au elimu ya Kiislamu waliokuwa wanadai Isa ndio Yesu, ambao baadhi ya viongozi wetu maaskofu na wachungaji walinukuu. Tukasema hapana, mlikuwa mnaandika kwa kunukuu kama vitabu vilivyotoa mbalimbali. Hata hiki hapa kinanukuu mafundisho ya Waislamu. Hiki hapa viongozi wote wamenukuu mafundisho ya Waislamu. Kwa wakawa wanaleta mawazo yenu, msemo wenu ulivyo. Sisi tulipokuja hatunukuu theolojia yenu, tunaingia kwenye uhalisia moja kwa moja. Kwa hatujawapinga sisi, ila ni yale mawazo ya kwenu waliokuwa wanayaleta kwamba Waislamu wanaamini Isa ndio Yesu, ndivyo maaskofu wetu walipokuwa wananukuu nini. Hatujawapinga sisi. Sisi tumeingia kwenye utafiti ambao ni wa moja moja kwamba jamani, Isa sio Yesu kwa ushahidi na vigezo. Hoja sio miaka 10, 20, ilikuwa ni siku mbili. Utafiti upingwa kwa utafiti. Tumewambia jamani, Isa sio Yesu kwa vigezo. Kwa nini? Tunaposoma, tumesoma kwenye hadithi tukaona Isa makao yake yuko Al-Kaaba. Muhammad alimuona Isa yuko Al-Kaaba anazunguka tu. Lakini kwenye Biblia, kwenye Ibrania 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, tunaona Yesu yuko juu dhambi. Jamani, na Isa mamlaka anao, mngetoa hivyo. Lakini Isa hana mamlaka, Yesu ana mamlaka hayo. Kigezo kingine, Yesu anakuja kuhukumu watu siku ya mwisho, au aende jehanamu ya moto au kwenye uzima milele, kwa mujibu wa Korinto wa pili 5:10 na Mathayo 25:30 hadi 31 33. Lakini tukaona Isa kazi yake akija anakuja kuvunja misalaba, kuwa na nguruwe. Sasa wewe mtu anafuga nguruwe wako na muua, mtakubaliana? Tukaenda kumzika Butiama, aje ibuke mtu baada ya miaka 400 aseme Kambarage akufa, akuzikwa Butiama, ilikuwa sanamu yake tu. Mtamuelewa huyo mtu? Wakati Mkapa alithibitisha na akatangaza kwamba amekufa. Kwa hiyo jamani, Isa sio Yesu kwa kigezo na hoja, mambo yako wazi.
Haya, asante. Mwalimu wangu atumia dakika 4 na sekunde 45. Majibu mwenyekiti umeyasikia, nami sipendi kuongeza. Mwenyekiti, karibu.
Asante mwenyekiti mwenza. Nataka niweke wazi jambo moja. Mwalimu wako ametumia dakika 5 na sekunde 3, ila kidogo punguza dakika. Haya, swali limeeleweka, jibu limetolewa. Sasa nampa mwalimu wangu tena aulize swali la nyongeza. Mwalimu yule yule Kimweli, tafadhali dakika 3 kwa swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote kwanza niseme sijauliza swali nje ya mada, ingawaje kajibu vizuri tena vyema. Sijauliza swali nje ya mada kwa sababu yeye ndiye aliyekuja hapa au wao ndio waliokuja hapa wakitoa mpaka mchumba wa Mariamu kuwa ni kigezo, wakati mada haikuwa mchumba wa Mariamu ni nani. Kwa hiyo mimi sijaenda nje ya mada, niko ndani ya mada, lakini imejibiwa vyema kwamba Mariam kwa mujibu wa Biblia baba yake hajulikani. Kwa namna hii, haya ni mapungufu ya kihistoria ndani ya Biblia. Chochote ninachokisema Qur'ani msipinge wakati kuna mapungufu ndani ya kitabu chenu. Sasa mimi nakwenda kwenye B. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo inapingwa kwamba Yesu atakuja ataua nguruwe. Wanasema kwa kigezo hiki Yesu na Isa sio Nabii Isa atakuja ataua nguruwe. Kwa kigezo hiki Yesu na Isa ni wawili tofauti. Kwa mujibu wa Biblia, Qur'ani au hadithi, Isa hapendi nguruwe. Hebu nisomee kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 11. 5:11.
5:11 Marko.
Ndio.
Katika kitabu cha Biblia 5:11 Marko inasema, kwa wale wenye kusoma na kuandika.
Naam. Ndio.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe.
Ehe.
Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Ndio. Naam.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawapa ruhusa.
Ndio.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni,
Ndio. Ndio.
wapata 2,000 wakafa.
Naam. Simama. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Yesu katika uhai wake aliwahi kuruhusu mashetani wakaingia nguruwe yapata 2,000 wakafa. Sasa ili ionekane Isa sio Yesu. Je, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia kuna mahala popote Yesu aliwahi kuelezwa kwamba atakapokuja atakuwa anafuga nguruwe? Kwa sababu huku yaonyeshwa atakuwa anaua nguruwe. Ya kufunga nguruwe? Hiyo ndio swali langu pili.
Takbir! Allahu Akbar. Naam. Mimi nadhani mambo yanazidi kunoga na anakwenda akipendeza. Mwenyekiti mwenza, mimi sina haja ya kuongeza maneno hapo. Swali limesikika, tunasubiri majibu dakika 5 kuhusiana na Isa na Yesu ili wawe tofauti. Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa swali zuri ambalo limeletwa kutoka kwako. Naamini hata watazamaji wanaotuangalia watakuwa na furahi kama vile tunapoongea hapa tukacheka na tukafurahi, naamini na wao watakuwa na furahi. Na ikimpendeza Mungu, najua mambo haya tutaendelea kufanya kama tulivyoanza. Mwalimu wangu Medali, umesikia swali. Sina sababu ya kuliongeza wala kulipunguza. Karibu.
Asante mwenyekiti, nafikiri baada ya kujua msingi ameshinda pa kushika. Kwanza mimi kanisaidia, ametoa 5 kuna moja, Yesu karuhusu mashetani auwe nguruwe. Sasa ili Isa awe Yesu, aya gani kwenye Qur'ani Isa akaruhusu mashetani akaangamiza nguruwe? Kwa hiyo umenisaidia, nitakuja kukujibu, lakini umenisaidia kwamba anazidi kutoa tofauti kwamba Isa sio Yesu. Kama Isa ni Yesu, toa aya kwenye Qur'ani ambako Isa ameruhusu mashetani yaangamize nini? Nguruwe, ili awe mmoja. Kwa hiyo unazidi kunithibitishia hilo. Alafu nauliza ni wapi unakuja kufuga nguruwe? Tumesoma Mathayo 25:31, siku ya mwisho hamna cha ufugaji, ni kuja kuhukumu watu. Kufuga tena, unafugia wapi tena? Dunia inapinduliwa nzima, inakuwa majivu, unafugia wapi tena? Tunaongelea hukumu kuu, ndio maana kuna tofauti. Huyu Isa kazi yake anakuja kuwa nguruwe, Yesu kuja kuhukumu watu, amekataa kubatizwa, kunifuata jehanamu ya moto, nifuata peponi. Hiyo ndio tofauti sasa ndugu yangu, wapi uelewi? Haufanya makusudi ndugu yangu. Unafanya makusudi nafikiri kwa sababu pa kwenda huna. Na ukatoa kwenye Qur'ani, tumekwambia Mariamu kwenye Qur'ani sio Biblia, wanasema ndo huyo huyo. Ukanisaidia, ukasema ili Isa awe Yesu wa kwenye Qur'ani, Isa ni mwana wa Mungu. Biblia imeeleza Yesu ana mamlaka juu ya wote wenye mwili mbinguni na duniani. Ili Isa awe Yesu, toa aya kwenye Qur'ani, Isa ana mamlaka yote juu ya wote wenye mwili mbinguni na duniani. Toa aya. Biblia imetaja Yesu alikuwa na mitume 12 kwa majina, Mathayo 11:6. Ili Isa awe Yesu, toa ushahidi kwamba mitume wa Isa ni hawa 12, majina yao ni so so so, amna. Ili Yesu awe ndio Isa, Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana. Ili Isa awe ndio Yesu, toa aya kwenye Qur'ani, Isa alifunga siku 40 usiku na mchana. Kama aya hakuna, toa basi kafunga siku 2. Tumesoma kwenye Mathayo sura ya 3, Marko sura ya 3.